Tunaanzisha na maombi leo.
Aya, si subscribe kwanza.
Unataka waambie watu subscribe kwanza? Oya, mambo vipi? Kama basi subscribe kwa hii channel, subscribe at Zablon Loy Show, subscribe, subscribe, subscribe. Na kama huja subscribe kwa Evangelist George, go there and subscribe to Evangelist George. Kamati, umesema unatuanzishia na maombi, anza na maombi tafadhali kabla tujaanza, si ndio?
Sawa. Wacha tuamini na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mwana Mungu aishie milele, Abba Father, tuko mbele zako mara tena tukitubu dhambi na makosa. Tunaomba msamaha wako Bwana, dhambi tumetenda tukijua na pasipo kujua, mfalme wa ajabu. Tunakushukuru mwana wa Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Baba, tunasema ni asante kwa maana imegharimu mkono wako wa rehema, mfalme wa ajabu, sisi kufika mahala hapa mfalme. Chochote ambacho tutakazungumza mahala hapa Baba uishie milele. Tunaomba neema yako, tunaomba kibali chako kiwe juu yetu mfalme wa ajabu. Tunaomba Baba ukatupe maneno ambayo yatatujenga na hata yatalete msaada kwa wengine. Tunakushukuru Jehova kwa maana wewe ni Mungu. Ninakushukuru hata kwa ajili ya my brother Zablon, Mungu wa rehema. Naomba Baba ukamzingira na damu ya Yesu. Ninakushukuru Baba hata kwa mtumishi wako George Abba Father. Ninaomba Mungu wangu na baba yangu ukamzingire na damu ya Yesu. Ninakushukuru hata kwa my brother Thomas, Mungu wangu na baba yangu, ninamkabidhi mikononi mwako. Naomba ukamzingire na damu ya Yesu Kristo. Asante Jehova kwa maana unaweza. Tunaomba tukaanze na wewe na pia tukamalize na wewe mfalme. Na tukifika mwisho Baba tutasema ni asante kwa maana utakuwa umetenda. Pokea sifa na shukrani kwa maana wewe ni Mungu. Na ni kwa jina kuu safi ya mwanao Kristo Yesu aliye Bwana na hata mkombozi wa maisha yetu. Abba Father, tunaomba na kuamini. Amen.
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 Thank you Jesus.
Amen.
Sawa sawa. Barikiwa sana kama hujabarikiwa zaidi, barikiwa kwa maombi hayo ambayo umeomba, si ndio?
Yeah.
Mm.
Sawa, tunaanzia wapi?
So kidogo kabla hatujaanza, wamama wangu wote wa Saudi Arabia, mimi kama mbaba wenyu ninawaomba saa hii tu kwa heshima kubwa sana, muende kwa YouTube ya Evangelist George Muturi mkasubscribe. Huyu ni mtetezi wenu, anawatetea. Hata ukiona amevaa suti kuna saa anatoanga. So muende hapo mkasubscribe kwa Evangelist George Muturi TikTok, Evangelist George Muturi Facebook, Evangelist George Muturi. Mkimaliza hapo mnaenda kwa huyu kijana anaitwa Zablon Loy. Zablon Loy. Tuna upload video mingi sana kwa hiyo channel. So kama huja subscribe kwa hiyo channel, enda subscribe kwa Zablon Loy. Na ukifanya hivyo Baba wa rehema atawabariki sana. Si mnajua nawapenda? Mwah. Haya.
Sawa sawa. Sasa leo tunaongelea, tunaanza na story ya Safaricom au tuanze na safari ya Joyce au tuanze na ya nani kwanza? Tuanzie wapi?
Tunataka tuanze na ya Safaricom. Tukianza na ya Stella, najua moto itawaka hapa na tutaongea Safaricom.
Sawa.
Ni heri tuanze na ile kidogo, ndio tukishika moto tunashika kama tumeenda kulala.
Kulala.
So George,
Sawa.
Yep.
wewe ndio kama kiongozi wetu hapa Bahrain, na tukiwa na shida ni wewe tunakujanga kwako, tunataka advice ama tunataka msaada ama kama tunataka kuongea na serikali yetu, ni wewe tunaweza kuongea na wewe.
Yeah. Mm. Mm. Mm.
So juzi nikapigia watu wa Safaricom simu, nilikuwa live, wakatuambia Safaricom si hao wameleta historia ya kuupdate line, ni serikali, na hakuna njia yoyote Safaricom wanaweza tusaidia isipokuwa serikali ya Kenya ndio inaweza kuturuhusu Wakenya wale wako Gulf wapatiwe nafasi wakirudi Kenya ndio update line.
Okay. Mm. Okay. Mm. Mm. Mm.
Lakini akatuambia lazima tupitie kwa embassy zetu.
Mm. Okay.
Wewe kama mwakilishi wa Wakenya na umesikia venye Safaricom wamesema, wewe utatusaidia aje kuongea na embassy ndio embassy ituongelee kwa serikali yetu, ama tuende kichwa kichwa?
Mm. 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 Asante sana kamati. Kitu ya kwanza nitasema ni kushukuru Safaricom, na nikisema hivyo ni kwa sababu tuko na mashahidi ambao pesa zao zimepotea katika hali ya ulaghai, kulaghaiwa na watu ambao wale wakamiti na wengine, na niko na watu kadhaa ambao walipoteza pesa zao, wengine walitoka kule Qatar, wengine walitoka Saudi, na walipofika nyumbani, kwa sababu hawako wanaelewa the system vile inaenda, unatumiwa hii message, unaambiwa kwamba umepokea pesa, Na una reply ile pesa, kwa hivyo bila kujua ni mtapeli.
Ndio. Kwa hiyo ukireply ndio hela inaondoka.
Ya ile unaambiwa kuna hela umetumiwa, finya hii namba, finya namba hii, ama unaambiwa kwamba pesa zako tunaona ya kwamba kuna mtu ako na namba kama yako.
Ndio.
Kwa hivyo sisi kama Safaricom tunakutumia hii, fuata maagizo ili tuokoe pesa zako zisifanye nini.
Isiondoke.
Na wengine watakuuliza uko na pesa ngapi kwa account, mimi nakupigia kutoka Safaricom. Watu wengi wakitoka nchi za nje, ughaibuni ama kwingine, hawajajua zile mbinu ya watapeli kule Nairobi vile wanaendelea.
Ndio.
Kwa hivyo ataenda kujua kwamba kuna pesa mingi na atajaribu kujizuia asipoteze zile pesa. Kwa hivyo atakuwa very vulnerable kuweza kupeana information kwa Safaricom ili aweze kuzuia pesa yake.
Peana information. Ndio.
Lakini ujue Zablon, ule ambaye anampigia si Safaricom ni mtapeli. Kwa hivyo sasa hii mbinu ambao imefikia kiwango, ama niseme kwa nini watu wanaitishwa documents? Wanaitishwa kwa sababu kumekuwa na kesi mingi ambazo zinatoka kwa Safaricom, watu wameenda kwa Safaricom, Safaricom imelilia serikali ijaribu, kwa sababu at the moment uko na ile pesa na umetapeliwa, you will end up to go to DCI ili wafanye, kwa sababu Safaricom they don't have investigation unit. Ile kitu watakwambia pesa yako inaonekana ilitolewa mahali fulani, lakini itabidi DCI aingilie, apatiwe data na Safaricom ili wafikie ule mwizi.
Ndio ya kutrack.
Kwa hivyo sababu kwa nini serikali pia inataka maybe Safaricom iende to an extra mileage ni kujaribu kuzuia zile cases zinafikia DCI za watapeli, kwa sababu the more wana receive the cases za watapeli, inaonyesha even the country is not stable to secure their people in terms of their money and their accounts. So kitu moja nitaambia watu wetu, tusichukulie Safaricom ama kuitisha kutia mikakati kama kwamba ni threat ama ni usumbufu, kwa sababu ikiwa watafanya hivyo na ile mambo ya kutapeliwa iishe, basi mimi naweza advise watu wetu ni muhimu kuenda that long journey, na wewe ukijua kwa uhakika not only today, hata kesho ukija pesa zako ziko safe na hakuna mtapeli ataingia kwa akaunti yako ama akupigie simu akwambie mimi napiga kutoka Safaricom, akutapeli pesa zako, kwa sababu there is a security measures ambazo Safaricom wameinua.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo nikizungumzia
Kwa sababu mimi sielewi mtu anawezaje pata namba yangu na akajua exactly niko Middle East.
Okay.
Wanatoa wapi namba? Ina maana kuna mtu anakupatia insight kutoka Safaricom pia. Kuna uwezekano huo.
Yeah. Kuna uwezekano kwa sababu Zablon
Sababu niambia namba yangu ya Safaricom mtu anaifahamu na anajua mimi niko Bahrain na anajua mimi natumaga hela kiasi hiki na kufanya vile na kufanya vile. Ina maana
Wengine hata hawajui, na mimi nitakwambia mimi mwenyewe wiki imeisha nilikuwa nimetumiwa message nikiambiwa kwamba kuna pesa nimepokea, if I can refund, lakini ile haikuja na ile SMS ya Safaricom, ni SMS yenyewe. Kwa hivyo mimi ni mtu mwenye kuelewa ya kwamba hii si ya Safaricom, hii ni message kutoka kwa mtu binafsi.
binafsi.
So ile kitu nasema ni kwamba na watu wetu waweze kuelewa hivyo. Kitu ya kwanza tuelewe ya kwamba utapeli huko. Yeah, utapeli huko. Na ikiwa kuna jambo ambalo tunaweza stopisha ule utapeli, na ikiwa Safaricom itatusaidia kupitia mbinu hiyo, basi mimi kama George naweza encourage watu wetu, if that is the guaranteed that pesa zetu hazitapotea in future, it is better we accept, we go that long journey, lakini tujue ya kwamba kuna uhakika guaranteed ya kwamba pesa hazitapotea. Nirudi kwa upande wako vile, nijibu swali yako ama niuge hilo jambo ambalo umelizungumzia. For example, ikiwa documents zako zile umeposti pale, yule mtapeli hatapata access, then why is the problem kwenda that journey?
Ndio.
Lakini pia at the same time najua kuna swali itainuka, Safaricom watagarantiaje zile document utatuma ziko safe? Na ukauliza where did they get the number?
Sababu wewe niambia kwamba unapata namba yangu bila mimi kupatia mtu yoyote.
Haya, na hiyo ndio nataka sasa nikueleze. Wakati ulipokuwa Kenya ulienda ukachukua kitu inaitwa voting card. Wakati wa huduma card tulipeana details zetu zote. Wakati unapoenda hospitalini unatoa nambari yako ya simu na unatoa your data.
Yaani useme kwamba uko Dubai au uko Middle East au uko Asia au uko
Lakini for example usha register kuna katika ile hali yako ya kutangamana na serikali, njia moja ama njia nyingine uliregister namba yako na njia nyingine. That is one. Second, kuna watapeli even inside the Safaricom utapata ya kwamba si wote honest, tuseme ukweli. Kwa hivyo na tena tuko na watu ambao wanaitwa watapeli. Those guys are an IT guys. They can hack the numbers kupitia njia yote ile. So kuna uwezekano namba yako kupatikana na njia mingi.
Kama mtu ako Kamiti pia naye ni IT.
Mtu wa Kamiti hawakutoka Tanzania, walitoka Kenya ili washikwe. Kwa hivyo walishikwa kwa sababu walifanya makosa. That means wakishikwa wakifanya ile makosa, basi walikuwa na ile mambo walisababisha, wakashikwa. Na ikiwa alikuwa mwizi, basi hata utapata mwizi mmoja ambaye alishikwa kwa sababu alikuwa mwizi sugu. Kwa hivyo ako na utapeli na atapelekea wengine na atatrain wengine.
Naweza nikajibu Zablon hapo.
Yeah.
Zablon, unashikangwa ukiwa mwizi wa kalamu. Ukitoka Kamiti unatoka ukiwa mwizi wa bunduki.
Yeah, kwa sababu there is a training. Ujue ni wale ni wezi wamekutana. Ni watu, si wezi peke yake, lakini nitumie language nzuri, ni watu ambao wako na experiences tofauti tofauti. Kuna ambaye ako na experience ya IT na ni mwizi. Kuna experience wa geta na ni mwizi. Kwa hivyo wanapokaa pale wanaongezeana ujuzi.
Wanapeana.
Sasa mimi niko na swali moja, ile kitu inanisinya sana. Tusitoke kwa mada. Mada yetu ni Gulf.
Sababu nimemuuliza wanajuaje kwamba una namba na uko Gulf?
Mada yetu ile kitu imetuleta hapa ni Gulf.
Na hapo ndipo tunaenda hatua kwa hatua.
Ni nini tutafanya serikali yetu itusikize, iseme Wakenya wale wako Gulf, msi update line kwanza. Ukifika JKIA hivi, ukipigiwa stamp na migration, so wanajua umetoka Bahrain, Saudia, Dubai, wanakwambia kwa Safaricom straight, sababu wamejua umeingia, si ndio? So ukipatiwa hata kama ni one week, usipo update line, line yako ifanywe nini? Kwa sababu serikali tayari, si ukiingia Kenya serikali wanajua umeingia, kwa sababu lazima utapitia kwa migration. Wanajua kama wakati wa corona, wacha niwakufuatie na wakati wa corona. Venye mimi nilienda, kitu ya kwanza nilipopiga tu muhuri hivi, waliambia nipatie namba yako ya Safaricom. Nikawapatia. So after kila siku 3 walikuwa wananitumia message. Wananiuliza, unasikia kama unakohoa? Unasikia kama uko na corona?
Okay.
Unaona? Usitoke kwa nyumba. Na saa hizo mimi niko hata kilomita 500 na huko. Lakini si hivyo ndo serikali wanaweza fanya. Ukifika wanakwambia ujue umeingia, umetoka Gulf, uja update line, end update line. Tumekupatia 10 days ukuwe ume update line, unaona? So after 2 days watakuwa nakukumbusha update line ama itafungwa. So 10 days zikiisha kama uja update line, ikifungwa utalaumu serikali. Kwa nini mimi nasema hivi? Si yuko hapa kusupport watu watoroke kwa sponsor. Lakini hawa wasichana walitoroka kwa masponsor, hawa makemboi ni masista zetu. Kwa sababu wakati ile tunapatwa na shida, si wanatusaidia. Saa hizi tuko na msiba ya Stella.
Ndio.
Niwaambie tu ile kweli, tusidanganyane. 70% ya wale watu wanachanga ni makemboi. Unaona?
Na ni watu wa Middle East.
Na Kemboi ndio watakuwa affected kabisa kwa sababu ana ID, ana passport. Akiendea passport yake kwa sponsor atashikwa. Hatukatai walikosea, lakini serikali isiwawachilie sana sababu walikosea.
I think hapo ndipo ulikuwa unataka kujua suluhisho.
Yeah.
Mimi mwenyewe nilipigia one lady ambao anafanya na Safaricom, anaitwa Radia, na haya ndio maelezo ambayo nitakayoeleza wale ambao wanatusikiza. Kuna email mbili unaweza tumia dokumenti zako na nitafafanua kwa upana ili wale ambao wanatusikiza waelewe. Kuna official email ambao kwa sababu ya kuzuia watapeli, na nianze hapa before hata niseme email. Jambo la kwanza ni kwamba laini zinafungwa kwa sababu niliona audio ilikuwa inaenda in the social media ya kwamba ni uongo, laini hazitafungwa. Mimi niliongea na Madam Joy na akanieleza, Lydia sorry, na akanieleza kweli laini tarehe 15 zinafungwa
Mwezi wa 4.
ya huu mwezi ya April tarehe 15.
April.
Na sababu kwa nini zinafungwa ni kwa sababu laini zingine ni dormant na laini zingine zimetumika na watapeli, na hizo ndizo numbers wanatumia kutapeli watu. Kwa hivyo the only thing they can do is to update the lines, wajue zile ziko active. Na ni kama wewe Kamati uko na namba ngapi kwa simu yako? Inafika wakati unajua, unaona ya kwamba hapana, Niko na 5000 contacts in my phone. Uko na mpaka za wale waliokufa. So what will you do? Utaambia watu, mimi I want to verify my numbers, nijue active wale active nini friends ambao wako katika komenti zangu.
Wale
Hizo zingine utafanya nini? You will delete. So me, I support Safaricom if they feel that there is kuna laini zile ambazo ziko dormant na kuna zile laini ambazo hazikurejistiwa vizuri, ambazo hazina actual identity, na hizo ndizo zinatumika kufanya maovu. Na niseme hivi Kamati, watu wangapi ambao wameuawa Kenya ama wamekuwa kidnapped na the same line, na inapofanya tracking inakosa hata mwenyewe? Ni kweli? So mimi I support Safaricom 100% ikiwa zile namba zote zitakuwa pale, kuna picha, kuna namba ya mtu, ya kwamba kesho ikiwa hiyo namba itatumika by kidnapping, we will be able to trace the person na apatikane kwa urahisi. Unaona? Kwa hivyo pana umuhimu mkubwa sana Safaricom to serve the Kenyans wakiwa responsible to their lines that they are selling to the community, kwa sababu kumbuka hiyo SIM card inabeba a lot of information na inaweza tumika katika njia mingi. And that's why we see many people are kidnapped. If we knew, Zablon, ya kwamba hii ndio namba ilipiga na ilikuwa registered na nani, itapatia hata DCI urahisi wa kufuatilia kesi. Unaona? Kwa hivyo mi I support registration i go on, na itakuwa italeta efficiency hata ya kudeal with the cases in Kenya. And another point, Zablon and Kamati, we have seen
Network yako iko unstable, eh?
Okay. Yeah. Kuna high standard of corruption in our country na zingine zinatumika kupitia hizi nambari za simu. So if that number is registered, we'll be able even to reduce the corruptions. Kwa sababu gani? The transaction itaonyesha kwamba iko jina ya mtu fulani ilifanyika upon his or her acknowledgement. Unaona? Kwa hivyo nirudi kwa upande wa wale ambao wako in Gulf. Niseme nilizungumza na Madam Joy, that is Radia, sijui kwa nini namuita Joy, lakini anaitwa Radia Joy, that's why. Yeah, anaitwa Lydia Joy. Na wale ambao wanatufuatilia unaweza mfuatilia ina Lydia Joy 4 at safaricom.co.ke. So kwa wale ambao wako in Gulf, yeah, and not only in Gulf, hata wale ambao wako overseas, I mean wale ambao hawako in Nairobi, wanaweza tuma email.
Network imekataa kabisa.
Ikiwa you feel you are not comfortable kutuma dokumenti zako, kuna njia ingine ya kutumia, na kuna njia hizi mbili. Ya kwanza, unaweza tuma dokumenti zako kupitia customer care at safaricom.co.ke or advantage at safaricom.co.ke. Hizo email mbili ni za official from Safaricom. So dokumenti zako zitaenda direct kwa Safaricom, and you should not send your documents elsewhere ama kutuma mtu ati akuendea akupelekee. Then if you feel you don't have nini documents, kama hao Kembois ambao hawana documents ama wale ambao watanyimwa documents by their sponsors, unaweza andika email to the Safaricom, waambie mimi niko nchi hii, natarajia kuja vacation after 8 months ama after one year, na kwa sababu ya hiyo closer of 15th, date 15th of April, I will not make it to be at Nairobi or in Kenya and I don't have the required documents. Kindly, I'm requesting, hold my number, upeane namba yako ya line yako, and if you have the savings you can mention there. Safaricom, I strongly believe hata ikiwa watafunga laini, already wataona hii line there is a communication. That is the difference, Zablon. It is better usend the email, useme hii ni namba yangu, I own it, lakini niko over the seas, but I don't have the documents. Wata consider kulingana na they will at least consider. And another thing, you can email, send the same email to Lydia, umweleze mimi niko hivi, ningetaka msaada wako hivi na hivi. So that communication, it will assist your line to kuonyesha ya kwamba it is not dormant, it have the owner. Lakini kuna watu wengine, Kamati, ambao wanasema No, hii kuna utapeli unaelekea, mimi hii sita update the document, mimi nitagojea wakati nitakapoenda nyumbani. Ndio pesa zako zitakaa mahali pale, lakini communication is better.
Yeah, sure.
It is better you write the email directed to Safaricom ama contact this madam, mwambie mimi ni assist, what can I do next or the requirements. Ataweza kukusaidia kwa upana, lakini kwa umuhimu yote tisa ni kwamba watu wasichukulie lightly. Let people support Safaricom if they are doing this for our own good, na ya kwamba pesa zako zitakuwa very safe, then we need to go for it. And another thing watu hawajajua, there is a discussion ya kwamba M-Pesa itabadilishwa itakuwa account in a very near future. Vile unatuma pesa sasa kwa M-Pesa, itabadilishwa ikuwe account, ikuwe kama bank.
Ndio.
Kwa hivyo pesa zako ukituma kwa M-Pesa zitakuwa ni kama account yako hivi zimeingia. So it will be more safer and that's why itakuwa kama bank vile una pesa, tuma pesa zako
Kama by then sasa. Au kama by then wanavyofanya na hii inaitwaje, benefit.
ya benefit pay. So utaweza kutransact easily. Na kwa hivyo I am encouraging our people even from Middle East. We don't need to panic. Na ukisikia kwamba una feel ya kwamba you are not safe to send the document, don't hesitate. You have the phone, write the email to customer care, safaricom.co.ke, waeleze mimi sina uwezo wa kupata documents and kindly this is my number and I will be coming home in a year's time or in 2 years time. So at least they will reply to you, and from there you will start conversation. They will tell you what they think, what they see, rather than to keep silent na useme ya kwamba mimi wafuge wasifuge. We have Android phones, right? So what will be a big deal just to type an email to the Safaricom na waambie mimi niko Bahrain na naomba mshikilie line yangu ama mnishauri what can I do, kwa sababu documents zangu is not accessible, it is with the sponsor. And actually, finally, wakati tulipoongea na Redi alisema if you need an email to your sponsor, I mean yeye akutumie uonyeshe sponsor, utamtumia email directly kwake, atakudraftia email akutumia kwako Zablon. Hiyo email ataonyesha sponsor, this is coming from your internet company back home and it is needing me to send this. Ikiwa sponsor wako atascan the document and send, then well and good. And the document you are not sending to individual, you are sending to Safaricom. When you do that, watu watauliza maswali na nitajibu swali hii. If you send the document and your money will get lost because you used the official email of the company, then you can sue that company through that legal communication. Kwa sababu ulituma document kwa Safaricom, pesa zako zikapotea after that, then you're gonna have a very good ground ya kusue the company. Lakini kama ule dada alikuwa analalamika kwa TikTok ya kwamba pesa zake zilipotea, alituma mtu na huyo mtu ndiye alienda kwa agent akaenda akatoa nini pesa. Kwa hivyo haezi elekeza kidole chake kwa Safaricom, yeye ndiye alifanya makosa akatuma pesa kwa mtu individual. So what the Safaricom they are saying is, don't deal with the third party, deal with us as Safaricom. Send us the email to our official email. If anything will happen after that, then you can sue us.
Sasa mimi ndio hapa, unajua mimi bado sisikii kama nimetosheka.
Okay, uliza.
Kemboi tunawasaidia aje? Hapo ndio swali yangu.
Yeah, na hapo ndipo nikasema kamati kwa Kemboi wale ambao wananisikiza. Safaricom have opened the channel. They have given their email. You have the phone with you. It's the Android. You have email. Just go to your email, say customer care at safaricom.co.ke. I, Kemboi or I, George, whatever you like, Kemboi have a name, right?
Yeah.
Kemboi is a general name.
Yes.
I, George, I don't have the required document as you have stated, but kindly this is my number and I have savings of this amount. I am expecting to be coming back to Kenya after 2 years, or I'm expecting allowed 3 years. Kindly reserve my number. And Safaricom ni binadamu na wanasoma, watakureplyia wakwambie we will not be able to retain this line up to this minute, but we'll advise you to do 1, 2, 3.
Sure.
And when they see there is a communication kwa sababu ya hiyo number, I strongly believe Safaricom, they're going to have a solution. This is what we are discussing with Joy.
Yeah, sawa, acha nikwambie kitu moja. Mimi nilipigia Safaricom na nikapigia mrembo anaitwa Stella.
Okay.
Ndiye alishika simu.
Yeah.
Tulikuwa live, tulikuwa watu karibu 150 live.
Yeah.
Nikipiga nikaweka loudspeaker. Stella akatuambia hakuna kitu Safaricom wanaweza fanya.
Yeah.
Akatuambia watu wanaweza tuokoa peke yake ni serikali ya Kenya. So hakuna serikali, wanasema hata wao wamejaribu kuongea na serikali kwa niaba ya Wakenya wale wa yuko Kenya.
Na je, hizi information imetoka Safaricom, imetoka kwa mtu
Unaona? Akasema imeshindikana. So nikamuuliza sasa ni ofisi gani mnataka tuende kwa serikali tuongee na wao tuambie sisi hatuyuko Kenya? Na akaniambia hivi, tu communicate na embassy yetu, alafu embassy itakuwa rahisi kucommunicate na serikali.
Lakini unajua nini Kamati?
Embassy tukienda tukiongea na embassy ikiongea na serikali, hawa Wakenya wenye wako Gulf line zao hazitafungwa kwanza. Unaona? Anasema kuna uwezekano, lakini hiyo mambo yote haitatoka kwa Safaricom, itatoka kwa serikali, kwa sababu hii mpango yote si ya Safaricom, ni ya serikali. Kwa sababu wa serikali wanasema kuna ukora mingi sana.
Yeah, there is money laundering. Unajua, na ndivyo nasema hivi Kamati. This is a collaboration between Safaricom na serikali. And it is good for us. Me, I myself, ukiniuliza, itasema ni it is good for all of us. Ni kwa sababu gani? Ikiwa hakuna mtu ambaye ataenda kutumia his identity ku withdraw my money, then I better go long journey and to make sure that I have a guarantee from Safaricom and from the government that the money is safe.
Lakini unajua, acha nikwambie George, hata tukitaka kusema Safaricom, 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 Safaricom ndo alileta hii shida yote. Niulize kwa nini? Safaricom wakati walianza kupeana line hizo kama tomato kwa street, hapo ndio shida iliingili, ndio kukapatikana line ya River Road ya wapi na wapi, unaona? So wakati Safaricom waliruhusu watu wanaendanga kuuzauza tu line hivi kwa vibanda vibanda, hapo ndo kulipatikana line ya River Road sijui nini. Ndio maana unaweza kukuta mtu ako na line ya Safaricom lakini hayuko hata kwa system ya Safaricom. Unaona?
And that's what Safaricom is trying to.
Sasa kitu ya kwanza, Safaricom wanastahili kuadmit walikosea.
I think now you are coming to my point. Yeah. Okay, wanakubali. Na ndiposa nitasema hivi, mostly kwa sababu ya watu wa Gulf. Unajua watu wa Gulf ni moto wa kuotea bali. Hii issue yote wanaona kama kwamba wamefinyiwa bali sana. Nitasema Safaricom does not serve the Gulf itself. Safaricom is it's a countrywide service provider, right? So if we rely, we as people tujieke kwa bracket sisi watu wa Gulf, then tutakuwa tumepotea. Kwa sababu gani? Safaricom it is, yani ina interact na watu wengi in Kenya and outside the borders of Kenya. So it is we people from the Gulf tukubali that that is the law, that is what it is going, that is the procedure.
George, hatukatai.
Na mi
Unaona?
Sikiza, sikiza nikwambie, hatukatai sheria,
ninachoongelea, mi ninachoongelea.
Yeah.
lazima tufuate sheria kwa sababu tusipofuata sheria mambo mingi itaharibika.
Yeah.
Tunataka sana kuupdate line, lakini chanzo cha mpaka hizi line za bandia zipatikane ni akina nani?
Ni kwa sababu Safaricom they opened the door.
Safaricom wali open hiyo market, wakawachilia line ziuzwe mpaka na watu wastahili. So Safaricom hao ndio wanastahili kuwa wa kwanza kututetea, kwa sababu makosa si yetu.
Yeah.
Wasikubali sisi tuteseke kwa makosa hao walisababisha.
Lakini Kamati, mimi huwa naangaliaga maneno na njia mingi. We look the negative side and the positive side. And that's why I said we people in Gulf, let us not see kitu yote ikipitishwa Kenya ni kama we are targeted. We must first of all to know that we are Kenyans. And apart from Gulf, there is people in Europe, there is some people in India, they are Kenyans. So if we reserve we as Gulf, tutaona kama kwamba tunatengwa ama tuko na shida mingi. We must first accept the reality ya kwamba kuna kitu imepitishwa Kenya na lazima tufuate.
Mimi sikatai.
Nimalize hapo, nakuja hapo.
Na kwa nini ni Gulf?
Nitafafanua. Nitafafanua kwa nini ni Gulf tu wanateta. Americans, there is some people that are in America, they have those SIM cards, right? Ndio wako na embassy and powerful embassies there, but at the same time they are cooperating, right?
What we need to do is, na mimi nitasema hivi, kuna watu wa Gulf hawatanielewa. We must not be like crying baby. You know why I'm saying this, Kamati? Lazima sisi wenyewe kwanza tujiamini. Na tuachake kuona kama kwamba tuko desperate. We are not. And this is what nataka kuambia watu wa Gulf ambao wananisikiza. Tuachake kuona kama kwamba we are desperate, that we need government too much in